Of the judiciary and the service to our people.
Naam, katika masuala ya elimu mtazamaji, ni kwamba serikali inatarajiwa kuajiri walimu wanagenzi wapya 20,000 na kuajiri kwa mikataba ya kudumu wengine 46,000 ambao wamekuwa wakihudumu kwa miaka miwili katika juhudi za kukabili ukosefu wa walimu wa kutosha shuleni. Akizungumza katika shule ya msingi ya Isiolo Barracks wakati wa ziara ya ukaguzi wa taarifu wa kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 9 mwaka ujao, katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amesema serikali inalenga kuboresha shughuli za masomo kwenye shule za umma nchini.
All our children will get a book for every learning area. We have 9 learning areas, so kids will get 9 books. That's a book per learning area. And as already said, the books have started arriving and the schools have received their books. I have been in a number of schools today and I've seen the work that is going on there. So once again, I would want to thank all of us and give you the assurance I'm with the County Director of Teacher Management, and we are also making critical progress in getting teachers so that come next year when our kids go to grade 9, we shall be having teachers who will be able to handle these kids. We are at the tail end of recruiting 20,000 intern teachers. We are also at the tail end of concluding the process of converting the 46,000 intern teachers who have been there for the last 2 years into permanent and pensionable.
Naam, tusalie katika suala la elimu ambapo walimu wa shule za chekechea kwenye kaunti ya Kilifi wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuimarisha mazingira yao ya kazi ikiwemo kuongezea mishahara na pia kuajiri walimu zaidi. Wakizungumza baada ya hafla ya mafunzo ya mtaala wa CBC kwa walimu wa chekechea, walimu hao wakiongozwa na Naomi Muye na Athman Rashid wanasema kwamba wanafanya kazi katika hali ngumu ikilinganishwa na mishahara yao wanayopokea. Pia wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwapa walimu wanaofanya kazi katika maeneo ya shida kama vile kaunti ndogo ya Ganze, Kaloleni, Magarini na sehemu kadhaa za kaunti ndogo ya Malindi posho ya shida ili waweze kujimudu kimaisha.
Upande wa leadership wametufundisha jinsi ya kuwa kiongozi bora na jinsi vile ambavyo tutaenda ku impact hizi skills kule kwa our working station and how we are going to collaborate well with our community. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu masomo kama haya yanatuwezesha pia, wakishirikiana pamoja na County Government of Kilifi, yanatusaidia kuweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo tunazipata kule mashinani.
Chekechea bado mishahara yetu iko chini, nakuta mwalimu ako kwa hardship area na hakuna hardship allowance anapata. Kwa hivyo tungependa serikali yetu ya county itambue hilo. Tunajua kuna mipango imewekwa, lakini wanachelewa.
Kuna walimu ambao miaka yote tangu Kenya ipate uhuru hawajakuwa na masomo endelevu, na hawa ni walimu wa chekechea.